Wa kiume na wa kike, dhambi zenu sio nyingi, ni moja, ni moja mnayopambana nayo. Hizo zingine za ulevi, wengine hata hamna interest na ulevi, sijui ubakaji, sijui kupora mali za watu, huna mawazo hayo, sijui vitu gani. Dhambi nyingine zote mmeshinda. Mimi nagonga na muhuri nga washindi. Dhambi yenu ni hiyo hapo hapo. Mwangalie jirani yako, mwambie mtihani wako uko hapo hapo. Usionyeshe kidole, lakini tu umesema tu hapo, kwa sababu na yeye anapajua. Hiyo ndio dhambi inayowasumbua vijana na wasichana hapo. Ndio maana ukisema mtu ni mtakatifu kwa kizazi cha sasa, utakatifu unapimwa hapo. Ukisikia watu wanasema kijana ametulia, sio sehemu nyingine, ametulia hapo. Ukisikia wanasema kaka binti kanampenda Yesu, kana msimamo, hakuna misimamo mingine hapo. Ukisikia huyu anasema huyu ametunza ushuhuda, yani ushuhuda wake ameutunza ushuhuda huyu binti, ushuhuda ni hapo. Muulize jirani yako, umetunza hapo au mlango ulishapotea, wanaingia na kutoka? Na wengine hivi naongea jana tu, na wengine hivi naongea wana mipango jioni, na waliona mipango jioni wanajulikana. Hivi naongea wanatamani kuondoka humu ndani, macho yao yana wasiwasi. Hebu mwangalie jirani yako, ukiona macho kama amekula nini sijui, ujue ana mipango jioni. Mwambie ahirisha haya mambo, yatakuua. Amen. Na wengine wananyanyuka wanaondoka, sio kwamba wanaenda kazini, huenda wanawahi hapo. Hey. Hey, hey. Vijana, haleluya. Maombi yako ya kufunga na kuomba, unaomba Mungu akulinde wapi?